Na mtazamaji wa BIENVE TV, leo ni siku nyingine ambapo tumekuja kukutana katika kipindi cha Maisha na Maendeleo, ambapo tutakuja kupiga story na mwanadada ambaye atakuja kujitambulisha kwa majina yake. Gustavo Abubakari Meki la kwangu jina, nyuma ya kamera yupo Kabaisa, lakini director wa kwangu ni Tunza Amos Milende. Bana, shirikiana na ungana nasi mwanzo mpaka mwisho katika mahojiano na story yetu hii hapa katika biashara ambayo dada yetu anaifanya. Atakuja kutuambia na biashara gani anazozifanya, lakini pia alianza vipi na mengineyo mengi katika kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Maisha na Maendeleo. Gustavo Meki la kwangu jina, nyuma ya kamera yupo Kabaisa na director ni Tunza Amos. Ungana nasi, asante mtazamaji. Na mtazamaji, kama nilivyokujuza katika utangulizi, hiki ni kipindi cha Maisha na Maendeleo na hii hapa ni BIENVE TV. Gustavo Abubakari Meki la kwangu jina, na nipo na mwanadada upande wangu wa kulia, atakuja kujitambulisha kwa majina yake. Dada, habari?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mado Benjamin.
Unaishi wapi?
Naishi P1 2 kwa 10 kwa 22.
Okay. Wewe unajishughulisha na biashara gani?
Biashara vya kuuza mabegi na madila.
Na dela za wanawake pamoja na begi hizo hizo. Okay, biashara hii umeanza toka lini?
Nilianza huu mwezi wa kwanza.
Tangu mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa tatu, leo ikiwa ni tarehe ya pili ya mwezi wa tatu. Ni mafanikio gani ambayo wewe kama wewe umekwisha kuyaona katika siku hizi za karibuni tu hapa?
Mafanikio, biashara vinaenda tu vizuri, tunashukuru Mungu.
Okay. Lakini pia mbali na mafanikio, ni mambo yapi ambayo unakumbana nayo katika kuuza biashara, lakini pia katika kwenda kurangua biashara yako?
Mambo gani? Ya wateja mara wanataka bei ya chini sana kuliko vile nilivyokuja na rangua, ndo majanga nayopata tu hayo.
Hivi umeolewa au bado upo kwenu?
Nimeolewa.
Na una watoto wangapi?
Nina mume na watoto wawili.
Watoto wawili. Okay. Mfano mtu akitaka apate hii nguo hii bei yake inakuwaje?
Hiyo nguo ni 13 bei ya kuchukua.
Bei ya kuchukua. Vipi akitaka kupunguza zaidi hapo mteja, kuna uwezekano kweli?
Hamna uwezekano kwa sababu ndo bei hiyo hiyo hivyo.
Kwa bei hiyo. Na vipi kwa yale mabegi ambayo tunayaona pale, bei yake ikoje?
Naiuza 10,000 bei ya kuchukua 8,000.
Kwa upande wa kule ambako mnaenda kurangua ninyi kama ninyi, hizi begi mnazichukua kwa bei gani mpaka mje mweke hiyo bei 10,000 na ya kuchukua 8,000?
Hizo begi tunazichukua kwa 5,000, 4,500, na ndio maana tunakuja kuweka 8,000 bei ya kuchukua kwa sababu kwa kulipia mzigo mpaka ufike huko kambini.
Na wapi ambako ninyi kama ninyi mnaenda kuzirangua hizi biashara zenu?
Mwanza.
Hizi biashara mnaziagiza kwa upande wa kupitia mitandao ya kijamii ama mnatumia magari au treni au ndege?
Gari.
Gari. Okay. Vipi swala la mfano umefika hapa mapema asubuhi alafu ukarudi chelewa, baba watoto hii hali anaichukuliaje?
Anaichukulia poa kwa sababu ameniambia nikae sokoni kuuza biashara.
Okay. Na ukifika ule muda wa kula, mara nyingi saa 6, saa 7 mpaka saa 8 mchana ndio nakuwa muda ambao mtu anahitaji kula. Huyu brother kule nyumbani anapikiwa na nani? Aliyakuwa wewe ukizingatia unaingia asubuhi, unatoka saa 12 hata saa 11.
Nakuja asubuhi saa 5 narudi nyumbani nawapikia chakula afu tena nakuja kukaa. Muda wa chakula jioni saa 10 narudi nyumbani.
Okay.
Naanza kupika chakula cha jioni.
Asante sana. Tofauti na biashara hii hapa, ni biashara gani zingine ambazo uliwahi kuzifanya, aidha ambazo unatarajia kuzifanya ukimaliza hizi biashara za kuuza begi, aidha mikoba pamoja na hizi dela za wanawake?
Hamna biashara vingine tofauti na hivi.
Hamna biashara nyingine. Kwa nini sasa?
Kwa sababu nimeona hivi ndio biashara vinavyotembea vizuri sana.
Ni ushauri upi ambao unaweza ukautoa wewe kama wewe katika hii kazi unayoifanya siku kwa siku?
Ushauri upi?
Yeah.
Kwa wanawake au kwa wanaume wenza?
Kwa jumla yani.
Kwa jumla.
Kwa sababu kuna mwanaume atataka ampelekee mke wake dera, kuna mwanamke anaweza akakiona kimkoba kizuri akampelekea mume wake, si ndio? Yes, kwa hiyo ushauri wao ni upi wa watu hao?
Ushauri wangu ni huo huo tu, kila anachopendezwa nacho anaupeleka. Kama ni mwanaume, kama ni mwanamke, hivyo hivyo namshauri, haya ni kizuri, mpelekee mkeo.
Kuna wale wateja ambao ni wasumbufu. Vipi kwa upande wako watu hawa wakuumizi kichwa ukizingatia kwanza wewe ni wa kike? Alafu anakuja kuangalia mtazamo, inawezekana mdada hajawa na mawazo yanakuwa hivyo. Hawa watu vipi? Wateja wasumbufu kama hao hawapo ama vipi?
Wapo, ila nawaelewa tu, usumbufu wa wateja wakosagi.
Ulisema nani vile unaitwa tena?
Naitwa Mado Benjamin.
Okay, katika kumaliza kabisa, ni matarajio yapi ambayo unatarajia baada ya kupata kiasi kikubwa, aidha baada ya kuona mafanikio mengi katika kazi ambayo unaifanya, unatarajia nini kingine katika maisha?
Natarajia nini? Natarajia tu nipate maisha tu mazuri kwa kazi ninayoifanya.
Katika hii kazi vipi, kuna support aidha kuna mkono wowote wa ndugu ambaye alikusaidia kipato cha pesa upande wa familia ya mume wako aidha upande wa kwenu, ili kuona no maisha hayawezi kawa vile, ngoja tumsaidie. Ulisema Susan ndio jina lako? Ngoja tumsaidie Mado kiwango cha pesa ili kusudi aweze kuendeleza familia yake.
Ni akili ya mimi na mume wangu.
Okay, katika kumaliza kabisa, kwa ujumla wale ambao wanakuja kununua lakini pia ambao wanauliza tu bei wakaondoka, iza mtu mfano akataka apate hizi biashara kama wewe haupo, mtu anaweza kafanyaje?
Namwachia kama huyu hapa mkaka, namwambia bei, ananiuzishia.
Na kwa zile siku ambazo hujatereka inakuwaje?
Wateja wanaonifahamu wananifuata nyumbani.
Kwa wale ambao hawakufahamu wanaweza wakatumia njia zipi ili wakupate na kupata biashara zako? Maana umesema bei zako zipo za kawaida.
Wananiuliza uliza hapo, wanawapa adresi ya nyumbani, wananipata.
Na mtazamaji, mpaka hapa niseme asante katika kila ambacho umekifuatilia. Mazungumzo ya mimi na Mado Benjamin ambaye ni muuzaji wa dera lakini pia mikoba ya kike na mabegi ya wanaume. Niseme shukrani sana kwako kwa kuendelea kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho katika mazungumzo ya siku ya leo. Gustavo Abubakari Meki la kwangu jina. Nyuma ya kamera yupo Kabaisa na Tunza Amos, director wa kwangu katika siku ya leo. Tukutakia mafanikio mema na kila laheri katika kufuatilia vipindi vyetu. Asante na siku njema kwako.